Mchezo eti wanakuposti, unaona wanakusupport, uambie nionyeshe wameview wangapi.
Nakusupport mimi.
Ni 100, naomba nione.
Ah, acha hiyo.
Mwanzo hamjaniambia lakini niko na sauti nzuri.
Una kukua lazima tunaelekea huko kwa kuimba.
Oh.
Sasa ni kwa upishi, tunaenda kwa kuimba.
So unaona Kiswahili changu ama yeah, so kuna watu wanapenda vile nikizungumza.
Uko vizuri?
Sasa watu walikuwa wakisikia vile asalamu alaikum, hi love is, wanafollow.
Eh, wanapenda.
Asalamu alaikum. Alafu naongea Kiswahili cha Uswazi.
Eh, safi.
Siongee kile unajua.
Unajuaga. Karibuni.
Karibu. Mimi naongea cha Uswazi.
Le kintulia.
Naweza kuwa mtangazaji. Kwa hivyo kama una redio yako huko, sijui una station yako, unakuja unaniambia mimi naweza kuwa mtangazaji.
Tunataka mtangazaji pia. So twende tuonyeshe ujuzi.
I'm here, basi nipe kazi.
Tuonyeshe ujuzi.
Okay. Wewe nipe kazi bana.
Tushakupa, twende tayari tu, twende.
Ahlan wa sahlan. I can't do it. Siwezi, I can't do it. But I can do it.
You can do it.
I'm serious. Sheban aka DidaShebs_Kitchen, na kama unavyoniona hapa niko kwa shampoo. That's enough. No.
Okay, mwanzo hongera sana pia kwa kazi yako, kwa upishi wako.
Ndio. Ndio.
By the way, saizi nadhani ni wewe wa kwanza kunominatiwa kwenye Pulse Awards.
Yeah.
Nadhani wewe ndio wa kwanza pia kuona hapa Malindi umekuwa nominated kwa hizo Pulse Awards. Mwanzo hongera sana by the way. Ilikuwaje mpaka bana umefika kwa zile level saizi naona level za watu wakubwa wakubwa, Dida pale katikati na watu wakubwa wakubwa bana.
Asante, asante sana. Mwanzo thank you so much Pulse Kenya.
Hongera.
Yaani hata nilishtuka juu alinitumia last time, niliona watu walikuwa nominated, then I was like, what's happening? Mbona mimi sijachaguliwa? So ni kama wenyewe wanaangalia tu, yani wana kitu wanachokifanya wao wenyewe kuhakikisha wewe unaweza kuingia pale ndani. Yeah. So nilivyotumwa message, Dida umekuwa nominated, I was like, no, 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 this is not my message. But nikiangalia akasema Pulse Kenya. I was so happy. Yaani nashukuru, sijaamini kama food influencer of the year.
Yeah, sure.
Lakini mbona watu wa Malindi hawavote?
Hawajakuvotia?
Ah, hawavoti.
Malindi people, do something bana, msituaibishe kwa sababu hii ni chetu, hii ni yetu.
Yeah, hii ni yetu, imagine.
Hii ni yetu and we need to do something, right?
Ah, yeah.
So haujapata support bado, watu hawajakuwa nini na nini.
Sijapata because hata watu wengine walioshare ni baadhi tu ya watu, si kila mtu ambaye mimi namjua ameshare. Kwa sababu kushare ni vipi? Mtu anaweza share tu ile link yangu akashare kwa majirani zake ama marafiki zake. Si lazima wewe ananijua, anamwambia tu, ah, huyu Hadija ni mtu fulani mpishi, ni rafiki yangu, just support, yeah.
Huyu rafiki yangu tunamjua ni wa Malindi. Na nadhani ni kitu ambacho si Malindi unaweza boy, yani tuamue tu tuandamane kwamba kwa online kwamba tunaweza kushika.
Yeah. Eh, imagine. Sasa imagine niwe kule alafu niambiwe Dida amepata number 3. Watu wa Malindi si itakuwa hii it's something big.
Na tunataka
But wao wanaona, hey, mbona nichaguliwa Dida? Sasa utachaguliwa wewe hata una one follower.
sisi tunataka number one.
Number 1.
Number one.
Sasa wao ndo wanafanya najishusha.
Yeah, tunataka number one, hata hatutaki namba tatu. Hata wewe pia next time ukienda place nyingine ujue tunataka number one.
Basi ni nyinyi pia munishiki.
Sisi tutakushika sisi. Of course kutoka hapa sisi will push that na tutaambia marafiki zetu na mashabiki zetu wa vote.
Haya.
So tuambie tuna vote vipi? Njia ni gani?
Sema mashabiki wa dhati.
Mashabiki wa dhati tunaomba tu support mwenzetu, one of our own, DidaShebs_Kitchen by the way kwenye Pulse Award.
Yeah.
Tutatuma hiyo link pia.
Ya, unatuma link kwa sababu ukisha click ile link inakuambia unataka kumvotia nani.
Yeah, tutatuma link.
Tuko watu kadhaa. Sasa wewe unaenda kwa DidaShebs_Kitchen. Hata kama pale kuna mtu ampenda lakini unamruka.
Eh.
Unaenda kwa Dida, maana Dida ndo wa Malindi.
Ni wetu.
Una click Dida, after hapo chini unasema like you continue, then nakwambia 1 plus 1, you just respond 2, then you are done.
And unalipa?
Una vote. No, free.
Oh, nice. By the way, oh my God.
Imagine mtu atoe hata shilingi, ni internet na bado hauvote.
By the way, unajua, let me tell you, unajua awards nyingi ambazo ziko kwa saizi, kuna awards nyingi sana ambazo ziko ambazo unafaa sijui mara ulipe 10 per one vote.
Problem. Yeah.
Sometimes unaweza sema hiyo labda ni challenge sana kwa watu kidogo. Unaweza sema tu kidogo ni challenge sana.
Nishawahi pata award nyingine. I'm sorry nimesahau jina.
Haina noma.
But nilipata hiyo award, nilikuwa number 2. I think number 2, yeah. So hiyo ilikuwa unatoa pesa.
Unalipia.
10 bob per vote.
Na ulikuwa number 2. So for hii ni online peke yake. Official nadhani ni rahisi.
Hii ni online, alafu hii according to them wanaona hii ni ya watu wakubwa, mimi ni mdogo. According to them. But mimi huko wao wanajua mimi Dida ni mtu mkubwa. Wananibeba na heshima.
Na heshima kubwa.
But huko wananichukulia, ah, huyu mama huyu huku mtaani huyu.
Ah, unabii wetu huyu vipi?
Ah, yeye atatuambia nini huyu tajiri?
Anatuambia nini? Tajiri. Baadaye wasio ingie, wasio wanafaa waingie cause for instance Malindi, wasio Malindi wote waamue tu waingie tu.
Imagine.
Hii tunaichukua na asubuhi.
Yaani Malindi tu, hata kwengine hatujafika. Malindi tu.
Yeah, hata tusiende kwingine, hata tukiambia wale wengine wakae. Malindi tunajua tunaweza ibeba.
Yeah.
We can still do it by the way. Kwa mashabiki, kwa friends ambao wako pale wanasema Malindi, wanangu by the way, mashabiki zangu msiniangushe. Angalau wasiniaibishe.
Wasikuaibishe.
Kwa sababu tutakuwa tuko hapa hapa, tutaileta hapa hapa ya watu.
Bas, yeah, just imagine.
Tuishereke hapa hivi. By the way, ningependa sana hiyo watu ilete hapa, tushabikie hapa, si ndio?
Yeah.
Tumpatie maua yetu hapa by the way. Na ni vizuri sana kupatiana maua by the way. Yani you doing something big. Yeah.
Msingoje nife ndo mniletee hizo maua zenu because we know them.
Tunawajua.
Eh, ukikufa ndo watu wanakuja, "Oh, nilikuwa namjua Dida, alikuwa rafiki yangu, mimi nilikuwa namsupport.
Tunakuja kuinama. By the way alikuwa anapambana sana.
Mwanzo yule msichana wa I don't want that.
Nilikuwa napenda alivyokuwa anapika.
Right now wanipe."
Alikuwa ananiinspire sana, si ndio? Lakini enyewe ni muhimu sana tupeane maua, tupeane flowers zetu, si ndio?
Yeah.
Na pia tukielekea pia kumalizia labda industry pia ya upishi haiko na watu wengi pia by the way. Unadhani ni kitu gani pia wasee hawako wengi hivi ama ni vile labda si watu wengi wanapenda kupika maybe?
Kupika ni pesa. Nasema kupika ni pesa kwa sababu kama huwezi kushoot content siku nzima ama six recipes siku nzima hiyo, maanake hicho chakula kama six recipes ina maana ni six meals, so unafaa upike, yani kuna venye unajua, so huwezi pika six meals kama hauna pesa.
Six meals.
But again, hakuna kitu ambacho kinaweza fanya wewe usipike. Unaweza decide tu kama ni kitu cha lunch unapika asubuhi na unapost hiyo video jioni. Yani every day una shoot tu video moja moja. Yeah.
Na Instagram ulifikishaje hiyo laki zote mbili? Unajua Instagram wanasema ndio akaunti ngumu kufika kule.
So watu nilipata a lot of cases, "Oh, nimenunua followers," sijui nini. But ukiangalia shuka kwa Instagram yangu, shuka tu chini, kagua tu video zangu, utaona venye zimefanya vizuri.
Oh, zimeenda zilianza tu ni ile consistency.
Juu mwanzo amjaniambia, lakini niko na sauti nzuri.
Ndio una kupoa lazima tunaelekea huko kwa kuimba.
Oh.
Sasa ni kwa upishi, tunaenda kwa kuimba.
So unaona Kiswahili changu ama yeah, so kuna watu wanapenda vile nikizungumza.
Uko vizuri?
Sasa watu walikuwa wakisikia vile "Asalamu alaikum, hi love is," wanafollow. "Asalamu alaikum," alafu naongea Kiswahili cha Uswazi, siongei kile unajua.
Wanapenda. Safi. Unajuaga. Karibuni.
Karibu, mi naongea cha Uswazi.
Le kintulia. Alafu kintulia napenda vile kintulia. Nadhani ndo mashabiki pia wanapenda.
E, ndo wanapenda, so ndo wananifollow. But kwa story ya kununua, watu wanasema watu wananunua, mi sijawahi nunua.
So kando na upishi ni kitu gani ambacho Dida yuko vizuri pia? Kando na upishi labda ni kitu gani pia uko vizuri?
Mi naweza kuwa mtangazaji, kwa hivyo kama una redio yako huko, sijui una station yako, unakuja unaniambia mi naweza kuwa mtangazaji.
Tunataka mtangazaji pia. So twende tuonyeshe ujuzi.
I'm here, basi nipe kazi.
Tuonyeshe ujuzi.
Okay. We nipe kazi bana.
Tushakupa, twende tayari tu, twende.
Ahlan wa sahlan. I can't do it. Siwezi, I can't do it. But I can do it.
You can do it.
I'm serious. Na pia mi nafanya voice overs.
Voice over, sauti yako iko vizuri na voice over pia.
Yeah.
So tupe kidogo, jaribu kidogo.
Ah, no, no, no.
Kidogo tu. Kama vile una introduce labda Dida Shapes nini kitchen nini na nini. Ifanye sasa kwa TV sasa ndo tunaenda sasa.
Okay, sawa. Sheban aka DidaShebs_Kitchen, na kama unavyoniona hapa niko kwa shampoo. That's enough. No.
Okay, thank you by the way. Na kama huko umesema kama huko unafanya upishi ungekuwa unafanya utangazaji. Kitu kingine ambacho unapenda labda wakati uko free nini na nini, kitu gani unapenda kufanya maybe?
Yeah. Kitu kingine ni gani? Mi nadhani napenda kula na hiyo kupika na nini tena? Biashara ni anything related to money, mimi I'm in.
You are in.
Yeah.
Anything to biashara hata kama ni ku
Anything biashara, juu mimi hata si nimekwambia nauza manguo manguo. So anything related to money mimi sikudanganya, niko hapo ndani. But see anything sijui hizo kazi zingine, like you sweat, you get that money. Yeah.
Okay, your favorite artist huku ni nani? Msanii yote ambao unaona anafanya muziki vizuri. Unapenda music by the way?
Napenda lakini haifai as Muslims.
Oh, sorry, sorry, sorry.
But yeah, but nasikiza, sio kuwa sisikizi bana, siwezi sema uongo.
Kusikiza, by the way, kusikiza, is it allowed kusikiza?
Haturuhusiwi hata kusikiza, hata kuimba.
Au mtu kusikiza hata kuimba.
Basi unajua binadamu sote tuna mapungufu yetu.
Taarab, lakini taarabu ni taarabu.
Yaani zote hazifai hizo. Zote walai. But sasa si ndo binadamu.
Okay, oh yeah, tunaheshimu pia, we respect that, tunaheshimu hiyo.
Yeah, no, it's okay. Mr. Malindi, of course. I support him.
Oh, okay. Oh, you support them?
Yeah.
Oh, nice. Okay.
Na tuna hawa wasanii wetu wa Bango, lakini they don't support us.
Oh, they don't support you.
They don't support me, not us.
Oh, but you support them.
I support them hivyo hivyo shingo upande. What will I do? And they're from Malindi.
Oh, so bado hawakusupport wewe.
They don't support me. Si wao wenyewe wanajua hivyo.
Oh, umewarich.
Ah, mi si reach mtu. Kuna wenye niliwa reach nikawaambia nyinyi mbona mnanisahau mimi? Okay, content creator Haimaanishi eti mimi ni mpishi kwa hivyo lazima ni interact na wapishi.
Peke yake.
Mimi ni mpishi na naweza interact na mwimbaji, naweza interact na kama wewe mtangazaji, naweza interact na anyone. But wao wameka ile watu, yani waimbaji ni waimbaji, ati wapishi na wapishi.
Ni wapishi, ya wakulima na wakulima.
Hapo ndo wanafeli sasa.
Okay, na umesema ume recognize Mr. Malindi pia, by the way, hongera kwake.
Yeah.
Na maybe in case mtu anataka pia labda kujua labda na mambo na upishi, vitu kama hivyo. Wewe una training, unasema una training.
Mimi na train wafanyikazi. Hiyo ndo kazi nafanya Nairobi. Apart from hii kupost content creator, niko na, yani ukiwa na nannies, yani wafanyikazi wako naweza kuja kuwafunza wewe mwenyewe kama unakuwa huelewi, nakuja na kufunza na kufuata kwako, bora tu uwezane na bei.
Okay.
Yeah.
Kuna classes na kuna bei tofauti tofauti ama bei ni moja, ni fixed?
No, hapana, bei si moja kwa sababu kila mtu anataka kufunzwa kitu chake. Yule mwingine anataka chapati maharagwe, mwingine anataka biriani. So huwa namuuliza mtu unaishi wapi? Mfano mtu aseme anaishi kama Casuarina hapa wa mtu wa Malindi. So nitamuuliza unataka kufunzwa nini? Akiniambia vyakula kama nane, okay, mimi naweza mwambia lete 10,000.
Oh, 10,000.